Llah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe wenzangu mliohudhuria katika jambo hili adhim kutoka katika sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali, waheshimiwa baba zangu, wazee wangu ambao mliohudhuria katika jambo hili adhim, waheshimiwa mama zangu, pia waheshimiwa walimu wa madrasa mbalimbali mliohudhuria katika jambo hili adhim. Mimi ndugu zangu, nimeona ni vyema nizungumze mwanzo, kwa sababu kesho kuna jambo ambalo nataraji kulifanya. Kwa hiyo nimetoa udhuru nizungumze, ijapokuwa kabla ule muda wenyewe uliopangwa ule wa mimi kuzungumza na wengineo kuzungumza, angalau nipate kwenda kujiandaa. Ndiyo maana kaswida zetu hatukuzisoma kwa utuvu kabisa kwa madarisi zote ambazo zilizohudhuria. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama tuna haki sana ya kumuadhimisha, wala hakuna yoyote aliyetunga kitabu cha historia ya Mtume ambacho kimeanzisha jambo la maulidi. Wote hawa waliotunga madihi za Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanazungumza historia. Hakuna ambaye aliyeanzisha jambo ambalo Mtume hana. Aliyeanzisha kummadihi na kumsifu Mtume ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawa wengine wote hawa walikuwa wanatoa historia yao. Hii ndiyo kauli ambayo yenye kuwa na nguvu katika jambo hili la kummadihi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali pia wanawachuoni wengine wakasema, je, kummadihi Mtume ni sunna au ni fardhi au ni mandubu? Basi wanawachuoni waliokuwa wengi wamesema kuwa kummadihi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wote hawa walikuwa wanafanya historia tu, lakini aliyeanza jambo hili ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka baadhi ya wanawachuoni wengine wakawa wanahoji kuwa hebu tuambie hiyo sifa ambayo ni ngeni Mtume hakuwa nayo. Kama ni upole, Mtume alikuwa ni mpole hata kabla wewe hujamsifu. Kama mwili wake ulikuwa unatoa uturi, unatoa manukato mazuri, ulikuwa unatoa manukato mazuri hata kabla ya wewe hujamsifu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nywele zake walikuwa wanazikimbilia masahaba baada ya yeye kuzinyoa, ima akiwa haji au sehemu nyingineyo, wanazichukua wanazitia katika mabegi yao na masanduku yao. Wewe hata kabla hujamsifu tukio hilo lilitokea.
Sasa ni lipi ambalo utakalokuwa wewe umelifanya mtume alikuwa hanalo? Bali haya yote yameingia pale mtume Mungu aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Si yote matukufu yake yameingia humu. Sasa hii ilikuwa ni mada nzuri, nilikuwa nataka mimi niizungumze, lakini nimetoa udhuru ili tuone kwamba kweli mtume, hawa wote waliokuwa wanamadihi mtume, sifa hizo mtume alikuwa nazo. Ndiyo Imamu al-Busiri akasema wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafi, na nasibisha katika dhati yake mtume sallallahu alayhi wasallama, nasibisha kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ila dhatihi, katika dhati yake mtume Muhammad, ma shi'ta min sharafi, utukufu wowote unaotaka wewe kwa akili yako, basi unasibisha utukufu huo kwa mtume Muhammad. Kama una utukufu na unajua wewe kwa mujibu wa akili yako, basi utukufu huo unasibishe kwa mtume Muhammad. Wansub, na unasibishe ila qadrihi, katika cheo chake mtukufu wa daraja mtume Muhammad. Ma shi'ta min idhamin, kwa ukubwa wowote utakaoutaka, basi wewe kwa mujibu wa akili yako unasibishe kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akasema la unasabat ayatuhu, la unasabat qudratuhu ayatuhu idhama, laiti kama vingelingana vikawa viko sawa sawa, kile cheo chake na miujiza yake vikawa viko sawa sawa. Anasema ahya smuhu hina yud'a daris arrima, basi jina lake mtume Muhammadi lingelihuhisha mifupa ambayo iliyobunguliwa. Yani kama mtu angelikuwa yeye amekufa, baada ya kufa mpaka ikafikia mwahala mifupa yake ikabunguliwa, basi mifupa ile ingelitajiwa jina la mtume Muhammad, basi mifupa ile ingelipata uhai baada ya kuwa sasa imebunguliwa. Maana yake yule mtu aliyekufa mpaka akawa yeye amebunguliwa, angerejea tena kwa yeye kufanya nini? Kupata uhai. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake sharifu kwamba idha tanat udhunu ahadikum falyadhkuruni, idha tanat udhunu ahadikum falyadhkuruni, pindipo likivuma sikio la mmoja wenu, ile nzii likavuma. Kuna kipindi fulani hivi mtu huwa anasikia hali hiyo. Mtume anasema falyadhkuruni, anitaje mimi Mtume Muhammad. Yani sikio likivuma tu wewe sema Muhammad, hapo hapo sikio halivumi tena. Jina gani ambalo unaweza kulisema namna hiyo ukalitaja halafu hali uliyokuwa nayo kwa kuondokea? Hakuna. Hata useme makusanya, hakuna. Lakini sema Muhammad,
Sallu ala al-Habibi Muhammad.
sikio hili linapona. Sasa Mtume Muhammad huyu tofauti yake na Isa bin Maryam mpaka Mtume Muhammad akazaliwa, tofauti yake ni karne 6, yani miaka 600. Watu walikwenda kwenye manyao sana, kwenye upotofu sana, mpaka ikafikiria mwahala wakina mama wakakosa amani na utulivu katika zama hizo. Ni zama ambazo baada ya Isa bin Maryam kurufaishwa au kufa, kwa kauli mbili zote sawa, kwa sababu waliosema hivyo ni maswahaba. Mimi na wewe hatuwezi kuwatoa makosa maswahaba. Kuna maswahaba waliosema kwamba Isa bin Maryam alikufa au Mungu alimrufaisha, zote ni sahihi. Na ndio maana hata Hemedi bin Juma bin Hemedi, mufti wa kwanza, alisema kuwa mimi sintamuonea ajabu atakayesema kwamba Isa bin Maryam akafa au hakufa, sintamuonea ajabu, ila nitamuonea ajabu yule ambaye atakayesema kuwa Isa bin Maryam hatorejea tena, kwa sababu hakuna ambaye aliyepinga kwamba Isa bin Maryam hatorejea. Lakini kufa na kutokufa kuna ikhtilafu kati ya wanawachuoni, tena wengine maswahaba kama vile Hibrul Umma, yeye amesema kwamba alikufa na wengineo. Sasa ilikuwa imepita miaka 600, wakawa wakina mama wanakosa hata haki zao. Aliyekuja kuwakomboa ni Mtume Muhammad.